Hujambo mtazamaji wa KDM. Hii ni Alpha na Omega, tovuti ikuleteao taarifa ya habari na baadaye mjadala wa siku. Karibu tena mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Awali mwaka huu Rais wa Marekani Rais Joe Biden alikubali pendekezo la kuondoa wanajeshi nchi hii kutoka Afghanistan. Hiyo ni mojawapo ya muhtasari wa habari za leo. Mahakama ya serikali ya shirikisho ya Minneapolis imewahukumu maafisa wanne, kati yao Chauvin aliyeshtakiwa awali kwa kumuua George Floyd. Katika habari zingine, na kwa mujibu wa ABC, mtandao wa kibinafsi, watu sita wauawa katika sherehe za wamama. Na habari zingine kutoka Nigeria ni kwamba mje wa BBC ni kwamba Sheikh Ahmed Gumi, na ambaye alikuwa mkuu wa jeshi, ashirikisha katika kuwaunganisha wateka nyara na wazazi wa watoto. Haujambo na karibu tena. Awali mwaka huu Rais wa Marekani Rais Joe Biden alikubali pendekezo la kuondoa wanajeshi wa nchi hii kutoka Afghanistan. Kwa mjibu wa Washington Post, Marekani ilinuia kuondoa wanajeshi kabla ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu, ambayo ni kumbukumbu la shambulizi la 9/11. Pendekezo hiyo haitakuwa tu ya pande moja, mbali ni baada ya mbinu za kuleta amani sehemu hiyo kwa miaka 20 iliyopita kutofua dafu. Jambo lingine ni suala la Taliban kutoa tisho kuendelea kushambulia raia na wakuu wa Marekani na wale wa NATO iwapo hawataondoka Afghanistan ama kutoingilia mazungumzo ya amani. Fauku wa kutofaulu kuleta amani katika sehemu hiyo kwa miaka 20, Marekani imeamua kuondoa mwanajeshi wake, lakini asilimia fulani tu. Kwa mjibu wa BBC na VOA, shirika la habari linalodhaminiwa na serikali ya Umarekani, Marekani ina takriban kati ya wanajeshi 2,500 hadi 3,500. Vita imegharimu mabilioni ya dola, wanajeshi 2,000 wa Marekani na zaidi ya takriban raia 100,000 wa Afghanistan. Furaha ya familia ya wanajeshi zaendelea kumiminika katika mitandao ya Twitter na Facebook. Mahakama ya serikali ya shirikisho ya Minneapolis imewahukumu maafisa wanne wa polisi akiwemo Chauvin aliyehukumiwa kuua George Floyd. Washtakiwa wameshtakiwa kunyima marehemu haki zake kwa kukiuka kipengele cha haki za binadamu. Maafisa hao ni kwa mjibu wa Washington Post ni Tou Thao, Thomas Lane aliyestaafu na J Alexander. Habari hizo zaendelea kusema kwamba Chauvin ana mashtaka mengine ya kwamba mnamo Septemba mwaka wa 2017 alimkaba koo kijana mmoja wa miaka 14 na kumnyonga na pia akamgonga na tochi kichwani huku akimwacha na majeraha. Katika tahariri iliyotolewa na shirika la habari ya Taifa Leo na shirika la polisi nchini Kenya, idadi ya wafu na majeraha yatia wasiwasi kutokana na ajali za barabarani. Tunawaomba madereva na wasafiri kujihadhari wakati huu ambapo wanafunzi wanarudi shuleni. Mwendo wa kasi na ulevi ni kati ya sababu ambazo zimetajwa kusababisha ongezeko la ajali barabarani. Na habari zingine kutoka Nigeria ni kwamba, na kwa mujibu wa BBC, Sheikh Ahmed Gumi ambaye alikuwa mkuu wa jeshi kitambo amekuwa katika mstari wa mbele wa kuwaunganisha ama kuunganisha kati ya wateka nyara na familia za wanafunzi. Kufikia sasa takriban wanafunzi 43 wameachiliwa. Sheikh Gumi pia amesema kwamba kuwasiliana na walaghai hao ni njia ya kuwahubiria Kubadili mienendo yao mibaya. Utekaji nyara Nigeria umetia wasiwasi kwa wananchi kwa huku nchi hiyo kuwa na idadi kubwa ya wanajeshi zaidi ya nchi zingine za Afrika na pia rasilimali za kipekee ikiwemo visima vya mafuta. Na kwa mujibu wa ABC na mitandao ya kibinafsi ni kwamba watu sita walipigwa risasi na kuuawa siku ya kusherehekea wamama. Gavana na mkuu wa polisi wa Colorado wametoa hakikisho kwamba watafanya kila mbinu kuwapa jawabu kwa nini ama kwa sababu ya mauaji hao. Kufikia sasa takriban milipuko 191 ya risasi imesikika, takwimu kubwa ikilinganishwa na wakati kama huu mwaka uliopita. Ripoti za dola. Dola moja ya Umarekani kwa sasa ni shilingi 106 na senti 50 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3544 na senti 67 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2318 na senti 68 shilingi ya Tanzania. Dola moja kwa wakati huu ni naira 380. Kwa wakati huu Katari moja ni shilingi 29 na senti 25 shilingi ya Kenya. Randi moja ya Afrika Kusini ni shilingi 7 na senti 61 shilingi ya Kenya. Hali ya anga New York kwa wakati huu ni 64, Texas 87, California 63, Florida 84, Nairobi 64 Fahrenheit na kuna uwezekano wa mvua. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari jioni ya leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Wadamaris, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, fundi wa mitambo wetu Josi Wairimu, wanaochangia habari hizi akiwemo John Githara wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Hekima kule Nairobi, Salome wa Canada, Santana wa Ujerumani na Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibonyeze kidole, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.